Ninakukaribisha ndugu katika chaneli ya Mwalimu Alama TV. Mwalimu Alama TV imeanzishwa kwa lengo la kujifunza na watu lugha za alama. Katika TV hii tutakuwa tunajifunza lugha za alama, lakini pia kutakuwa na ujumbe mbalimbali. Ujumbe umekusudiwa kwa wale wenye changamoto ya kusikia na wale pia wanaosikia. Kwa hiyo ni channel ambayo ipo kwa ajili ya wote. Kwa siku ya leo ninakukaribisha tuweze kujifunza alfabeti. Unajua kila lugha inakuwa na alfabeti. Mfano, lugha ya Kiswahili ina alfabeti 24. Lugha ya Kiingereza ina alfabeti 26. Lugha ya Kigiriki ina alfabeti 24. Kwa hiyo kila lugha inakuwa na alfabeti. Lugha pia ya lugha ya alama ina alfabeti 24. Sasa mimi leo ninatamani nijifunze na wewe juu ya alfabeti. Cha kwanza, unapotumia lugha hii ipo tofauti na lugha nyingine. Lugha nyingine unatumia mdomo kuzungumza, lakini hii inatumia mikono, vidole vyako ndiyo mazungumzo yako, mikono yako ndiyo mdomo wako wa kuzungumza. Sasa kwenye mikono yako upande huu unaonesha herufi, halafu upande huu unaonesha namba kwa lugha za alama. Kwa hiyo ukiwa unaonesha herufi inabidi upande huu ndio uonekane, lakini ukiwa unaonesha namba upande huu ndio unapaswa uonekane. Sasa leo tunaenda kujifunza alfabeti 24 za lugha ya alama. Kama kawaida tuna A ambayo A inaoneshwa hivi. Hii ndiyo A. Halafu B. B inaoneshwa hivi. C. C inaoneshwa hivi. D. D inaoneshwa hivi. Hii ndiyo D. E. E ni hivi. F. F ni hivi. G. Hii ndiyo G. H. I. J. I ni hivi. J. K. L. M. N. O. P. R. S. T. U. V. W. Y. Z. Kwa hiyo hizi ndizo alfabeti 24. Lakini pia lugha hii unaweza ukaongezea zile mbili za Kiingereza ambazo zimeachwa ili kutimiza alfabeti 26, ambapo ni Q na X. Q kama ulivyoona P tumefanya hivi, Q inakuwa hivi, unatoka kwenye P afu hii haki kidole kinakuja unatelezesha kwenye kidole gumba. Kwa hiyo hii ndiyo Q. Haya, X ni hii hapa. Hizo ndizo alfabeti. Ninaweza nikazirudia kama hukuelewa vizuri pale ambapo maana nilibidi nielekeze ndipo nioneshe. Sasa nazirudia kwa kuzitaja. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, V, W, Y, Z. Mungu akubariki. Hizo ndizo alfabeti za lugha ya alama. Karibu kwenye TV hii ya Mwalimu Alama TV kwa ajili ya kujifunza lugha ya alama. Na lengo kubwa la kujifunza lugha ya alama ni kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa wale watu ambao Hawawezi kusikia, wana changamoto ya kusikia, tunawaita viziwi. Kwa hiyo ukitaka kuzungumza na viziwi ni lazima ujue lugha yao, kama vile ambavyo ukitaka kuzungumza na Mswahili lazima ujue Kiswahili, ukitaka kuzungumza na Mwingereza lazima ujue Kiingereza. Vivyo hivyo ukitaka kuzungumza na viziwi ni lazima ujue lugha ya viziwi. Asante, karibu, tutaendelea kujifunza zaidi na zaidi.